Na mtazamaji, kama alivyokuarifu Rashid Mwamkondo akiwa pale kaunti ya Mombasa, tunaingia moja kwa moja kwenye mduara wa Maliwaza ambapo hii leo tunakuuliza wewe mtazamaji, ikiwa tabia, sura au shepu ni lipi lina nafasi kubwa katika mahusiano. Wewe kama mwanaume wakati ambapo unatafuta mwanamke wa kuoa, ama wewe kama mwanamke wakati ambapo unasema sasa imefikia wakati wako wa kuoa, ni mambo gani ambayo unaangalia? Kuna tabia, kuna sura na pia kuna shepu. Wewe ni gani ambalo lina umuhimu sana katika kufanya yale maamuzi ya kuchagua mchumba? Mtazamaji, karibu, ikiwa ndiyo sehemu ya kwanza ya mwaka 2026 ya Mduara wa Maliwaza, na tunatumai kuwa uliweza kuwa na mwaka mpya, uliweza kuvuka mwaka vizuri, na sasa tunaendelea na mwaka huu wa 2026, na kama kawaida niko na kikosi hapa waweze kutuamkua, tuambie mwaka huu wanauonaje, hata ingawa ni siku 9 tu tumeingia katika Januari. Bi Maliwaza.
Naam.
Karibu.
Asante. Jambo la kwanza nataka kuwasuta wewe na Abdalla.
Tumefanya nini?
Krismasi jamani, Nancy. Eh?
Tulikuwa tumeshaenda mashinani.
Haya, kama mtasema Krismasi haiwezi patikana kulingana na madhehebu, mwaka mpya pia hatujuliani hali.
Nadhani ni uchumi umetuhangaisha kidogo mpaka tunasahau, lakini Abdalla Mambo alitutumia message za Happy New Year. Wewe hakukutumia?
Ni vizuri. Abdalla mpaka alivyoona akacheki, akaona mama ametumiwa wengi, mpaka wewe na amekumbuka mama, akasema hapana,
Ya wewe nilikuja na pesa ujumbe.
pesa si neno. Ni kama chukulia mduara wa leo kusema sura na tabia, pesa na kujuliana, nini muhimu?
Tabia na shape ni tofauti. Kwa hivyo kujuliana ndio muhimu.
Muhimu, muhimu sana.
Sawa sawa.
Nilifurahi. Nafikiri pia mashabiki wetu wengi wale walirusha mwaka vizuri na tuko nao pamoja, tuambia shukrani, karibuni tena tuketi katika mduara wa Maliwaza, na pia wale walipatikana na madhara, patikana na misiba, tunawapa pole, tuko pamoja. Ndio hali ya maisha.
Umesema msiba nikakumbuka, watu wengi walipoteza maisha katika barabara za Kenya.
Na
Sijui ni kuna tatizo gani na madereva, lakini tunatumai kuwa labda barabara zitaweza kuboreshwa.
wanasahau, wanaona kukifika Disemba vilevi vinafaa vitumike zaidi kulikoni wakati mwingine.
Naam.
Wanasahau wakati ule ni wa kusherekea, wa kwenda kuona jamii na nini, na pia kuendesha gari kwa kasi pia ndio ilisababisha.
Kwa kasi.
Lakini Mungu atufungue akili, atupe mwelekeo, tujue la kufanya na kufuata.
Naam. Abdalla Mambo, habari ya mwaka wa 2026.
Naam. Nashukuru Mungu.
Ulisema this is your year.
Ndio kwa imani. Hususan upande wa Kiingereza. Fahima ameniambia kwamba huu mwaka nisipojua Kiingereza basi mimi nitakuwa bumbumbu.
Naam. Tutakuacha sasa, tutaachana na wewe kabisa.
Niko na walimu wangapi wale? Wanne.
Nani na nani?
Niko na Nancy Onyancha, niko na Winrosi, niko na Kasichana.
Naam.
Alafu hapo sasa wa mwisho ni Fahima.
Faima pia ni mwalimu wa Kiswahili au wa Kiingereza?
Ndio. Kiingereza tena, akianza kuongea Kiingereza utadhani kwamba yeye ametoka pale Queensland. Ndio.
Na mjomba leo umemweka wapi?
Na mjomba ameniambia kwamba nisipojua Kiingereza sababu aliuza ng'ombe yake ambayo ilikuwa na mabavu nje.
Naam.
Kwa hiyo nimrudishie ng'ombe yake kwanza wakati ule hadi wakati huu ni pesa ngapi? Sasa lazima nijue Kiingereza. Jenda nipate msukumo.
Jifunze. Bado una muda.
Na muda
Una muda.
Lakini Nancy, Abdalla anasumbuka bure. Kizungu si lazima usome sana, kukaza ulimi tu.
Mama najaribu kusinena hivi. Najaribu sana. Mjomba amenipatia msukumo, lazima nijue Kiingereza. Sasa mimi ndio maana yake najaribu. Lazima huu mwaka ni mwaka wangu kujua Kiingereza, lazima niongee Kiingereza.
Mbona hutaki lugha ya taifa?
Hiyo naye sasa nazaliwa kama nimejua tayari. Nataka ile sijui kikema Kiingereza ninataka.
Ama lugha taifa ni gani? Labda mama anazungumzia lugha tofauti.
Kiswahili.
Kiswahili.
Afrika Mashariki na Afrika yote ni Kiswahili. Na hiyo tunazaliwa
Na ndio muhimu.
Wakija Wachina tunawafunza, wakija wazungu tuwafunza. Sasa mimi nataka jua Kiingereza, nikienda kule wakiwa Kiingereza mimi nao. Maanake mjomba anataka kunifunza kunipatia kazi ya kupeleka minazi kule Uingereza.
Uingereza, Uchina au Uingereza.
Na hata Uchina.
Chunga Uchina, weza uzwa hivyo hivyo mzima mzima, wanahitaji viungo.
We, wanakutoa tu, wanatoa figo, wanatoa. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, ni sehemu ya mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, kumbuka waweza kutupigia simu hapa kwenye studio uweze kutupa maoni yako, kuchangia mada yetu ya leo, ambapo tunauliza wakati ambapo unachagua mchumba, wakati ambapo unachagua mke, mume, ni nini ambacho wewe unaangalia sana? Je, ni tabia, sura au shepu? Na leo nianze na Bi Maliwaza, ni lipi la maana sana wakati ambapo watu wanachagua wachumba?
Nancy, tuangalie shepu inaletwa na busara. Yes.
Shepu uzaliwi tu nayo.
Uzaliwi nayo, tungekuwa tununui mafurushi.
Kununua vifurushi na mtu yamekuja juu.
Ni kuongeza akili sasa ya kuonesha vinakuja. Muhimu ni nidhamu.
Aha.
Nidhamu uipati, hata ukienda shuleni nidhamu upati. Ni kitu umeumbwa nacho, na ni ukiwa unasifika umbwe, mashallah, Nancy ana nidhamu.
Naam.
Ni kitu Mwenyezi Mungu amekipalilia na kile si rahisi kukipata, maana kuna wengine wana nidhamu na hawajui kuitumia, na wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu akakupa nidhamu na ukajua kuitumia.
Yeah. Naam.
Wewe sasa ni kioo cha jamii cha kuonesha watu vile watakwenda, vile watafanya mambo bora zaidi ya bora, ndio ijulikane ni nini muhimu.
Naam.
Lakini kusema ati unawacha nidhamu upende mke kwa sababu ya shepu, shepu isha. Ukijifungua, ukibeba, ukiwa mjamzito, ukijifungua hurudi kwa ile shepu ulikuwa nayo.
Lakini siku hizi unatengenezwa tu. Shepu ikipotea unaenda unairudisha.
Na sasa hiyo kwenda kuitengeza kuleta ingine inatokana nidhamu, kuwa na nidhamu.
Ni kukosa nidhamu ama ni kukuwa na nidhamu? Aha.
Ehe. Kwa hivyo nidhamu ni chombo muhimu sana, na ni chombo ambacho ukiwa nacho hata utachagua mwanamke mwenye sura nzuri, maanake kuna vipodozi.
Naam. Ah, kweli?
Mtu akajirembua na ukamuona ukashindwa, huu ndio ule nilioa, azidi kuwa mzuri. Ni we bora uwe na nidhamu. Nidhamu ni kama ukiwa nayo ni kama pesa.
Aha.
Ndio unaona saa ingine hata ukienda kuandikwa kazi unaweza kuwa kwingine ulianguka anguka, lakini nidhamu wakaona una ideas nzuri sana kulikoni hata ule mwenye kukaa chini kuandika, ukajipatia kazi.
Aha.
Ukawa na nidhamu pia, na riziki ile Mwenyezi Mungu amekupa ni duni, lakini kwa sababu ya nidhamu yako, maana nidhamu imebeba subira, inaleta kustahimili. Kwa hivyo ukiwa na vitu kama zile unavitumia, hata we mwenyewe unajikomboa katika uchochole ule uliokuwa nao kwa sababu una nidhamu. Ndio naambia ukiwa na mke bora mwenye nidhamu, we utaendelea.
Aha. Kwa hivyo sura na shepu,
Zinakuja zenyewe hizo, hata unakwenda dukani unanunua, nidhamu huwezi nunua.
na ni ukweli. Ah, Abdalla Mambo.
Naam.
Sura, shepu, tabia.
Uliza vizuri. Uliza vizuri sana walai tena. Unaona sisi kama wanaume Mungu alitupatia macho.
Naam.
Macho yetu huwa inatudanganya na saa zingine inatusaidia. Nyinyi naye ni masikio kusikia asema nini, ataka nini.
Aha.
Sasa sisi kama wanaume huwa tunafuata shehena, tunafuata shepu alivyosema mjomba, tuwafuata shepu, rangi ya tao. Na nyewe ni kweli vile mama alivyosema, sisi tunapatia watoto wa kike ile msukumo kwamba lazima sasa wapachike pachike waende Uchina na nini, masuala kama hayo.
Waongeze vifurushi. Naam.
Manake mwanaume ni mtu akiona kitu anaona mwanzo kwa macho, waona inamvutia ile. Naye mtoto wa kike aliumbwa ni maua.
Naam.
Sasa katika hiyo harakati ndio maanake unaona kwamba zamani kulikuwa na washenga.
Walikuwa wanajua kwamba wewe kama mtoto wa kiume, wewe ukiingia katika na pupa katika masuala ya kumtongoza mtoto wa kike, haujui yako vipi na nini. Wewe utamfuata jinsi alivyo, utaona shehena, utaona shepu yake, utaona na nini, alafu kisha baadaye unaweza kumfuata. Sasa washenga waliingilia kati kusaidia, watakuja anajua kusoma, maanake ni mtu amekomaa. Mshenga lazima awe mtu amekomaa, anajua tabia ya mtoto wa kike na kwa vipi. Kwa hiyo mtoto wa kike ni tabia.
Naam.
Hakuna mtu ambaye ni sura mbaya duniani hii. Sura vile alisema mama inanunuliwa. Mimi nakwambia kwamba ukiona pesa wewe ni mzuri, tena wewe unaweza kuonyeshwa katika maonyesho ya ulimwende. Kwa hiyo ile kitu natakikana kwanza unaangalia huyu tabia yake ikoje. Huyu ni mtu ambaye anaweza karibisha wageni. Huyu ataniheshimu mie. Huyu sio chiriku kwa nyumba kunipigia kelele, kutoniheshimu, kutoheshimu wazazi wangu, kutoheshimu marafiki zangu na kadhalika. Kwa hiyo inafaa sisi kama watoto wa kiume mwanzo vijana waachane na masuala kwamba ile ni chuma, ni rangi ya tao, na nini. Mtoto wa kike anaweza kujitumbukiza katika mafuta, akitoka yeye amejikaranga mweupe hata kuliko mzungu. Unashangaa huyu kulikoni? Ameununua, alivyosema mama, hiyo rangi ameununua, mweupe hata kuliko Faima, mweupe. Yaani ukiangalia useme kwamba hata kukushinda wewe. Na lakini ukienda katika rangi yake ya kawaida ile ya asili yake, huyu ni mweusi tititi. Aliyesema mtu mweusi ni sura mbaya ni nani? Hakuna sura mbaya. Sisi sote bana tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unachukua tabia ya mtu, wewe hizo zingine mtafundishana baadaye.
Kwa hivyo hata mtu akiwa na sura ambayo umesema hakuna mtu ana sura mbaya.
Hakuna mtu ana sura mbaya. Mtu akipata pesa nakwambia kwamba cha msingi hekima, omba Mungu akupatie pesa. Na maisha huu tukishapata afya ndio utajiri mkubwa sana.
Aha.
Na ukipata pesa, ukiangalia mtu, pesa hubadilisha watu. Kwa tabia hata kwa rangi.
Hata mwendo.
Hata mwendo. Anatembea kama Sylvester Stallone ule wa Amerika. Unaitwa nani? Nitamuulimu bure. Ule ambaye alikuwa anaigiza mafilamu yule.
Naam.
Huyo.
Kwa hivyo kubadilisha sura na shepu haina tatizo lolote.
Ina tatizo. Kwa Mwenyezi Mungu kuenda kununua hizo vitu anavyosema mama ni makosa, kwa sababu wewe sasa unaweza kumkosoa Mwenyezi Mungu.
Mbona? Lakini sasa kama wewe umesema nyinyi kama wanaume mnaangalia, nyinyi ni watu ambao mnavutiwa kwanza na kile ambacho mnaona kabla hata ujue tabia zangu. Kwa hivyo kuna tatizo gani basi tukijaribu tu kutengeneza hizi sura na shepu ndio tuweze kukubalika na hao wanaume?
Naomba nikuulize swali. Tumeshuhudia harusi kubwa sana zile, nakwambia hata ukiangalia hivi unashangaa zinamaliza siku ngapi? Siku mbili, wiki moja, mwezi, mwaka imeisha.
Ishaisha.
Na huyu mtoto wa kike ukimwangalia anatembea kama bata. Ukimwangalia mtoto wa kike ni kama, nakwambia ni kama tausi, ukimwangalia ni kama butterfly.
Tausi.
Unaona? Lakini imeenda imeachika. Kwa sababu gani? Hakuwa amemsoma ule mtoto akajua tabia yake ikoje. Yeye akaangalia sura, rangi, nini, mashahena, mashahena, mashepu, mashepu na nini, ana miguu kama matege.
Yeye aliona tu sura, rangi, shepu.
Unaona masuala kama haya, vitu kama hivi. Sasa kishaona kumleta kwa nyumba sababu makosa.
Naam.
Anasema wewe rudi toka, mimi sikutaki. Hata na mtoto wa kiume na hama na acha nyumba jinsi ilivyo, anaenda kuishi katika kibanda. Amwache amani. Mimi nataka amani yangu jamani. Kwa hiyo usiangalie hizo zote, wewe angalia tabia ya mtoto wa kike ni muhimu sana.
Aha.
Maanake huyu unaishi na yeye, ndoa ni nguo ya kaniki. Yaani unaishi na yeye, unatembea na yeye, uko na yeye kila mara.
Naam.
Ukilala ukishtuka unamwangalia hapo kodoa macho sema bado upo, wacha nivumilie tu. Unaona? Sasa yeye wakati ambaye amejipaka paka zile vitu nini kufika usiku sema ni huyu kweli. Kwa hiyo zoea jinsi ulivyompata, angalia tabia yake. Ambia Mungu nipe mtoto wa kike ambaye atanielewa, mtoto wa kike ambaye ana tabia, mtoto wa kike ambaye anamuogopa Mungu, mcha Mungu.
Kabisa.
Kwisha maneno. Na wewe pia wewe mcha Mungu, sio kwamba yeye peke yake, hata wewe mwenyewe. Naam.
Na mtazamaji, nambari ya simu ambayo waweza kuchangia mada yetu ya leo ni 0716103301, 0716103301. Kumbuka leo tunakuuliza, je, tabia, sura au shepu ndio ambazo zinaweza ni gani ambalo ni la maana sana wakati ambapo mtu anamchagua mchumba au anamchagua mke au mume? Mwelekezi wetu tutatueleza kama Rashid wa Mkondo anaweza kutupata pia aweze kutupa mchango wake. Lakini nikuja kwako mama tena. Kama alivyosema Rashid, amesema kuwa wanaume ni watu ambao wanaona kwa macho kwanza. Hata ukiangalia hata nyimbo ambazo zinaimbwa huku nje na wasanii wa kiume, Huwa wanaimba sana kuhusu shepu na sura. Tabia labda wanataja tu huko ndani ndani. Kwa hivyo naonyesha kuwa wanaume wao kwanza sura ndio ya muhimu na shepu. Kwa hivyo tutawasaidiaje hao wasichana ambao tayari washaingiwa na huo uoga, wanasema kuwa labda nisipokuwa na shepu fulani ama nisipokuwa na sura fulani sitaweza kupata mchumba, na wanaenda kufanya ukarabati?
Sasa hiyo kwanza umekuja vizuri, hiyo karabati ndio noma. Kwa sababu
Lakini wameshaambiwa na wanaume kuwa lazima ukae.
Ndio noma, ndio hao wanaume watakukimbia, hao hao wenye kutamani, wenye kuangalia watakukimbia. Leo hii wewe umetoka hapa umekwenda kufanya ukarabati, hela yako labda nyembamba, kwa sababu hauna ile fikira, hauna yale mawasiliano ambao ya kujikinga na chochote.
Naam.
Wewe kwa sababu Abdalla leo amesema lazima niwe na mafurushi, maskonzi nini, unakwenda ukiweka ile nansa nyingine hela ikupite. Labda kuna wakati uliambiwa baada ya miezi kadhaa rudi uje utengeze uwe na shepu nzuri. Unaona sasa mguu mmoja unakuwa mrefu, mmoja mfupi, aya skonzi moja karibu itafika mabegani, ingine imemwaika enda kufika hapa.
Naam.
Sasa we niambie, ule alikuona siku ya kwanza akakutamani akakuleta, hakikuona bado uko vile, utakwenda wapi?
Aha. Atakuacha kwanza, si wanaume atakuacha, anakuacha tu.
Kwa hivyo lipi bora? Ni busara ndio kitu muhimu. Na wanaume, mimi hao wasichana nataka kuwasaidia na jambo limoja, bora uwe na hekima.
Naam.
Ile hekima yako ndio kila kitu chako, ndio silaha yako. Mwanaume unavyomwelekeza vile mutaishi na vile mutaendelea mbele ni muhimu na ni bora kabisa.
Aha.
Huyo ukiwa umepata mwanaume mwenye kuelewa nataka nini, kwa nataka mke gani au nataka msichana gani, atapendezwa na yale. Manake huna time ya kumwambia sijui nipeleke ngadungwe sindano ndio miguu iwe minene, hata kwa mambo ile mambo ya sindano na nini, mwambie mimi nipende vile nilivyo, sitaenda kutafuta sijui nini nini. Hizo pesa za kufanya vitu kama hizo ndio wewe unipende ama ndio nione mimi bora, hebu tuanze biashara nazo.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa na mwanaume bora atakushika mkono, atakwambia tuendelee, wewe ndio ule nimepata. Watu wengi hushangaa, saa ingine unaweza pata ameolewa na bwana ana pesa nini, lakini watu wasema kweli hivyo. Abdalla asema vile wewe huvutiwa na macho, huyu huko nje akuona mwingine, aliona huyu tu, aliona huyu, kumbe yeye ndiye amemfanya akawa na hizo maprado manini, huyo mwenye hiyo sura.
Naam. Ehe.
Manake hii kutafuta hizi shepu na nini ni pesa nyingi.
Lakini si kuna sijui huwa nasikia kuwa wanaume huwa wanaambiwa, huwa wanakuwa judged wakati ambapo ameoa mwanamke ambaye labda hana sura mzuri kulingana na jamii.
Ehe.
Kwa hivyo ni tatizo la jamii ambapo wanapea wanaume ile pressure, wanasema kama ni kuoa lazima mke wako akuwe na sura nzuri. Hata wakati ambapo anaenda kwa marafiki zake, wanaume wenzake, anataka kwenda kuwaonesha kuwa yeye ana mke ambaye ana sura nzuri.
Sasa si wao ukaa katika maskani kwenye mduara kama huu wetu, si wafunguane akili, kwa sababu ona, we utaambiwa lazima umfanye bibi yako awe kioo awe nini,
Lazima uwe msichana ambaye ana sura nzuri.
ana sura nzuri amejitengeza, kutoka nje jua likiwaka ni shida, mvua hainyeshi, mvua inyeshi, wewe una mavuli.
Anaungua.
Mavuli ilitengezwa tutembelee wakati gani? Na wewe uenda nao wapi?
Wakati wa mvua.
Atuwajikinga jua, na we si mzungu, wale ngozi yao tunajua ieleani na jua, waliumbwa hivyo, yako inaeleana na jua. Unajiharibu yani we mwenyewe pia umejiletea madhara ndani ya mwili.
Aha. Lakini sasa hii pressure ya jamii wataifanyaje haswa wanaume kwa sababu
Presha ya jamii ni kumwambia mimi nampenda huyu huyu na sura yake hiyo, lakini maono yake, uelekezi wake, utimamu wake wa akili, maono yake ndio mimi nayahitaji.
Naam.
Sihitaji huo urembo, maanake hatuweki urembo kwenye sahani ati tukala, na hata usipokuwa mrembo hatutashinda njaa tukose kula.
Tutakula. Sasa ni wewe tu, ni hisia zile zinakuja. Na hii, Abdalla amekuja vizuri akasema uwe wa kupenda Mungu na nini.
Naam.
Vyote vile tunafanya sisi wote tunakosa. Juu Mungu ana sababu yake, Nancy, wewe kukuumba hivyo. Labda alijua wewe nikikuumba uo mweupe uzidi hivi utapata madhara fulani duniani.
Aha.
Kwa hivyo acha ukae hivi ulivyo. Kwa hivyo wewe jipende tu vile mwenyewe ulivyo. Na utakaye mpata akianza kukwambia oh, mimi nataka huyu huyu, jua huyo si mume. Akitoka nje akiona mwingine mzuri kukuliko, amepata mashehena zaidi ya yale wewe unayo. Hakuna pale, hakuna yani ni hisia za upotofu.
Lakini kumbuka pia wanaume huwa watosheki. Akikuwa wewe mwenye shehena, akichoka na shehena atafute ule mweupe, Mwarabu Mwarabu, akitoka
Lakini lakini hata wanaume wenyewe siku hizi mimi naona wamecharuka. Kaa jirani yangu hapa anataka kumshika mkono, manake aliona akiangalia shehena watabaki gizani kila mwaka, tutakaa kwa nyumba za kupanga miaka na milele, hawatakula sherehe.
Ehe. Naam. Mambo ya mashehena. Hawatakula shehena.
Na wapeleku kwenye maonesho kuoneshwa ati wewe una bibi mrembo utapata zawadi hii kwa sababu bibi yako mrembo.
Naam.
Hakuna.
Aha.
Siku hizi hata unaona wenye kukatuoko, wenye kwenda hizo mashindano wanataka yani vile ulizaliwa wewe, ngozi yako ni mafuta peke yake.
Kabisa.
Si unaona hizo siku hizi ukiangalia hizo fashion show nini zinafanywa, watu wa wapi wanapata? Wale watu hata ungeamini watakuwa katika beauty juu, ni watu wa wapi?
Ni ukweli. Kama watu kutoka South Sudan ambao kitambo walikuwa labda wanadhaniwa hawana zile standards za urembo za kitambo.
Na Sudan na hapa kwetu. Standard za juu za kitambo. Watu wale hata ukiangalia wamesomea kwenye miti, hawaelewi.
Naam.
Ndio siku hizi warembo na wakweli wakisimama nature, vile ulizaliwa ndivyo ulivyo.
Mama, wanaitwa kienyeji.
Au si
Kienyeji.
ni vienyeji aje na wako kwa runways.
Kabla ufike hapo kienyeji.
New York.
Si kienyeji, na unaona hata wakiwa pale washaini kama wamejipaka mafuta na wajajipaka, unaona Turkana vile wanachukua hiyo.
Mimi nakuibia siri.
Tunaona hao wanawaita vienyeji, ndio maana hao wasichana wanapata msukumo wa kuenda
Mimi
Na ndio wana pesa, na ndio wana pesa. Sasa wakisema hivyo wengi watakosa, manake wale wenye kwenda kukimbia wana misuli kama waume wale ukiwa nao, lakini kwa sababu wana pesa wana wamekosa mabwana tena wanakufa juu ya wao.
Lakini wana pesa nyingi kabisa. Na mtazamaji, kabla tuende mapumzikoni tu kukufahamisha ama kukukumbusha kuwa ifikiapo mwendo wa saa 3:30 waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ataweza kusoma matokeo ya watahiniwa ambao walifanya mtihani wa KCSE akiwa katika shule ya Chebisas pale mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Huko ndiko hafla hiyo itaweza kufanyika, na bila shaka hapa endelea kutazama KBC, tutaweza kukuletea taarifa ya matokeo hayo moja kwa moja kutoka shule ya upili ya AIC Chebisas huko Eldoret, yakitangazwa naye Waziri Julius Migos Ogamba. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea na mduara wa Maliwaza, ambapo tunakuuliza leo tabia, sura au shepu vina umuhimu gani kwenye mahusiano. Na mtazamaji, unaendelea kutazama mduara wa Maliwaza, kipindi ikiwa ni Kudzacha kama kawaida. Na leo mtazamaji, tunakuuliza ikiwa tabia, sura au shepu ni vitu vya maana sana wakati ambapo wewe ama unajaribu kutafuta mchumba, mke au mume. Na tulikuwa kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa tumezungumzia masuala kadhaa, ikiwa kuna mambo kama vile msukumo. Utapata kuwa kizazi cha sasa wanawake wengi wanajipata katika hali ya kujaribu kutengeneza shepu, kutengeneza sura kwa kung'aisha sura kwa kutumia zile ambazo zinaitwa bleaching agents, na kuna wale ambao wanafanya surgeries, upasuaji kuweza kuongeza shepu, kuongeza shehena, ikiwa ni msukumo tu ambao unatokana kwenye jamii. Na ndio maana tunakuuliza mtazamaji, wewe ni kipi cha maana, ni tabia ama ni vile mke wako anakaa ama mchumba wako anakaa? Na kumbuka Bi Maliwaza pia amesema hakuna mahali utapewa zawadi ama kikombe ukiambiwa kuwa mke wako ni mrembo, lakini kuwa mwanamke mrembo ni vizuri. Bi Maliwaza, utazaa watoto warembo.
Tabia
Wacha niulize Abdalla.
watoto
Abdalla.
na
Si ni vizuri kuwa na mke mrembo angalau utazaa watoto warembo?
urembo Ipo kwa macho yule ambaye anakutaka.
Sura nzuri.
Kwa hiyo jinsi ninavyokutazama sio vile Mato anakutazama. Pengine Mato anakuona kama nyani na mimi nakuona kama malkia.
Ni kweli.
Aha. Oh, beauty, wanasema beauty is in the eyes of the beholder.
Unaona? Kwa Kiingereza kidogo ningeuma ulimi, hamjanifunza vizuri.
Huu ndio mwaka wewe kujifunza Kiingereza tena vipi?
Ndio nimeanza saa hii.
Aha.
Kwa hiyo wewe ridhika na yule wa kwako, simama na yeye kidete, hata kama akuaje kwako, huyo ni mrembo zaidi. Tena wewe sema kwamba kwa wasichana wote duniani nimewaacha nikaja kwako, kwa hiyo wewe ndio chaguo langu.
Nikakuja kwako. Aha.
Kuwa na ujasiri ile, mtoto watu watapata nguvu. Lakini kama wewe ukienda kwamba utawachagua hadi lini? Utaambia Mungu akuundie wa kwako eh?
Lakini unajua kuna wale wanawake ambao, wanawake wote ni warembo ulimwenguni.
Ndio eh.
Lakini kuna wale ambao ukiwaangalia unajua tu huyu ni mrembo sana.
Amna mambo na sana,
Kwa hivyo yeye ana probability kubwa ya kupata mume haraka kuliko ule ambaye jamii nadhani si mrembo.
hakuna.
Ni kweli, ni kweli Abdalla, but Nancy ndio wale wanaolewa siku tatu.
Si ndio?
Santum.
Kwa sababu waliolewa juu ya sura.
Unaona? Yes. Ukifuata
Sasa
Lakini haimaanishi kuwa watu wana sura nzuri wote wana tabia mbaya.
sura huwezi kana. Sisi mambo na tabia mbaya.
si tabia
Ni vingumu msichana mrembo zaidi tunavyosema, ule ambao anakaa malaika utadhani kwamba yeye ameanguka kutoka mbinguni.
Kama wasichana wa mama.
Ukae na wao. Sitaki nikudanganye. Manake kuna dhana fulani huwa inasemwa msichana mrembo sana huwa na shida kubwa ya kuolewa.
na shida nyingi
Aha.
na tabia,
Manake yeye akitembea kwa barabara hivi wanaume wanamfuata, si madereva nini, hadi yeye mwenyewe anachanganyikiwa. Unaona?
anakuwa na kiburi.
Ehe. Sasa ukimuoa kidogo mkikosana, sema kwamba sasa huyu ananiharibia wakati na vile mimi napenda huko. Ile hali ajui ya kwamba itafika mahali ngozi itakataa mafuta.
Kuna msemo ambao nimesikia mwelekezi akisema kuwa kuwa na mwanamke mrembo ni kama kuwa sijui na nini karibu na shule.
Ni kweli.
Miwa.
Ni kupanda miwa.
Si ndio? Msichana mrembo anang'ang'aniwa kama mpira ya kona. Kila mtu anamtaka.
Sasa ni jukumu lako, lakini kwa hivyo ni jukumu lako wewe kama mtu ambaye umeoa huyo msichana mrembo kuhakikisha kuwa hajang'ang'aniwa na mtu yeyote.
Hadi hapana.
Atang'ang'aniwa.
Mpatie Rolls Royce, mpatie Tausi, hakuna mahali ataenda.
Lazima ng'ang'aniwe.
Wewe una Rolls Royce akipata mwenye helikopta.
Kwanza mimi
Sasa hapo tabia sasa ndio inaingilia hapo sasa, mtu ana tabia mbaya tu.
Afadhali msitafute.
mtoto angalia, kaa chini kwanza. Wewe kama mtoto wa kiume angalia tabia. Ukishapata tabia yake ni nzuri, huyu ni mcha Mungu, nimempenda, mchukue kana yeye. Ukishamweka kwa nyumba, hata kama wakimtaka wenye magari na nini, atawaambia vizuri sana kwamba ananiridhisha mume wangu, tena ni nini mnataka kwangu, mimi nimeolewa. Waona hapo atakuwa anapiga kumbo. Lakini ukipata yule ambaye nakwambia kwamba anabebwa na urembo wake, akitembea, hata ukimwongelesha anaangalia, mimi hata kama bosi wangu mwenyewe ndio ananipigia magoti chini, huyu ni nani?
Sasa imagine anajipatia kipaji kama hata kupita bosa anamweka chini.
Huyu ni nani?
Lakini mama, hakuna tatizo kwa sababu pia wanaume wale ambao wana sura nzuri wana maringo hayo hayo tu kwa kiasi hicho.
Na yeye mwanaume anataka sura nzuri ya nini?
Urongo. Urongo. Wewe sura nzuri, kwani wewe ni mtoto wa kike?
Utaolewa na nani? Na wewe ndio utaoa.
Sisi tuna sura za nyani hivi na tuna ndio ya nini?
Mwanaume hapaswi kuwa na sura nzuri.
Sisi ai.
Mwanaume ni kazi, mwanaume ni wallet.
Asante. Na ni jasho pia.
Ehe.
Wallet vile inacheza basi, lakini ukina
Sasa we mama unataka kuniambia ikiwa msichana wako atakwambia huyu ndiye anataka kumuoa na umwangalie uone hii sura,
kwanza mimi siko huko kwa sababu najua mapenzi yanunuliki, ni kama hiyo tabia.
Asante.
Na kwa hivyo ule mependa ana sababu yake ya kumpenda, na ule mzuri nitamwambia kaolewe, hawe hamridhishi.
wacha tusikize Abdalla mama. Ikiwa wewe labda una mtoto wa kike na siku moja ameleta mume akasema huyu ndio ambaye nataka kumuoa, na wewe unaangalia sura unaona
Ndiyo. Kwani mimi anataka kunioa ndio niangalie sura?
Bora we na tabia,
si ndio wajukuu wako wakuwe na sura nzuri.
Hamna.
hakuna chajo. Hata watoto hawa Nancy, tunakimbia kusema ati tunataka watoto wazuri. Unaweza kuona bwana mwenye sura na hata wewe mwenyewe una sura, lakini Mungu kwa sababu ulikuwa unakitaka vitu vyote ni maombi, ukazaa watoto wazuri sana, mpaka ukimwambia mtu huyu ni mtoto wangu akakuangalia mara kumi kumi, Mpaka anakwambia labda ulibadilishwa hospitali, huyu si mtoto wako. Yani hii vitu vingine tuachie Mungu. Mungu ukizungumza naye Nancy anakupatia kila kitu. Mwambie Mungu, wewe ndio umenipatia chimbo kile kiko kwenye tumbo, na wewe ndio ajua, nataka unipe mtoto mzuri.
Naam.
Na kwanza mtoto mzuri pia ni hasad, na mtoto mzuri ndio kwanza utaletewa mambo mengi sana, atachokozwa na kila mtu kusudi amuumize, amharibu sura yake. Pata huu wako wa kawaida
Aha.
Nancy, uliza mama.
ndio bora.
Naam.
Huyu mama aliniona kitambo kama ndio nimetoka chuo.
Kabla hujaoa.
Ehe. Aliniona mama kweli urongo. Aliniona mzuri. Nancy, Ehe.
Kabla hujaoa.
Nancy, mjomba Fadhili angeniambia kitambo kwamba analeta hoja kama hii, ningekuja na hizo picha alafu nionyeshane hivi. Huwezi hata ukanitaka. Mimi nilikuwa ukiniangalia hivi na kama jini. Mimi nakwambia kweli, true story nakwambia.
Lakini wewe ni wewe ulikuwa unajiona hivyo. Si umesema mtu mwingine anaweza kuwa anakuona vibaya.
Sasa mimi siwezi kajiona, kioo idanganyi. Sasa nakati hata sikio.
Ulikuwa mbaya mpaka hata wewe mwenyewe unakubali unakaa vibaya.
Hey, mimi Mungu kwa kusema kweli nakaa jini. Unaona? Lakini katika hali ya kuvumilia na kuomba Mungu sana, nimebadilika. Kwa hiyo
Hiyo ni pesa, sio.
Si pesa hata tabia.
si hela. Asante mama.
Unaweza kuwa wewe si mzuri, lakini maono,
Lakini mama, ngoja kidogo. Wewe umesema ulikuwa ukijiangalia ile ambayo tunaita physical appearance.
Ndio. Hadi machozi natoka, yani machozi natoka yenyewe.
na bado hata sasa uko hivyo hivyo.
Wewe ulikuwa unasema ukijiangalia kisura ulikuwa hukai sawa.
Toba.
Sasa wewe tabia imebadilisha aje sura?
Nancy.
Tabia haijabadilisha sura.
Inabadilisha, ni mcheshi.
Nancy, Mungu badilisha. Mungu badilisha vitu. Unaona? Kuna vitu zile Mungu
Sio tabia. Pesa, umepata pesa, ukakula,
anatoa.
Pesa zifanyi uwe mzuri.
ukanona kidogo.
Kwanza pesa zinafanya uwe na kiburi.
Ukisema nimenona ndio unakosea.
Sio kunona.
Nimenenepa.
Nimenenepa, nimeunga. Mama nimeinua chuma, sijanenepa. Mimi sili sana. Mimi sasa nanywa chai ya rangi hapa. Nitanenepa aje mama?
Chai ya rangi ama kofi tafadhali?
Ni wewe kofi. Ni kweli mama. Lakini kwa kusema kweli Nancy, mimi nakwambia kweli. Sura ya mtu yule ambaye hakuna ndiye naona. Sio wa kando. Kwa hiyo mimi nilioa kama nafanana na nyani na jini.
Ndio maana nasema sasa ndio nakurudisha hapo hapo.
Mke wangu hakunikataa.
Wakati wewe ulikuwa unadhani sura yako inakaa kama ya nyani, hiyo ilikuwa ni sura, hiyo haikuwa tabia. So sio tabia ndio ilibadilisha hata sura yako ifike sasa vile unaipenda kwa sasa.
Mungu, Mungu.
Kuna Mungu pia na pia kuna pesa.
Si zote ni Mungu.
Lakini haihusikani na tabia.
Zote.
Inaweza kuwa tabia yako haijabadilika, labda huko tu vile ulikuwa tabia yako labda.
Tabia yangu imebadilika. Mimi nilikuwa muuni. Sababu ya maisha, frustration ya maisha inakufanya inakuwa muuni.
Lakini unaona hiyo ilikuwa haihusikani na sura. Lakini unaona hiyo haihusikani na sura.
Inahusika pakubwa. Nancy, ushakuwa katika situation nyingine hadi wewe mwenyewe unajihurumia, unajichukia.
Ndio.
Ushaona? Sasa
Oh, alafu inaathiri tabia zako. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
hadi mtu akikuangalia anasema kwamba huyu anakaa muuni muuni, inakaa vipi? Saa zingine unashukiwa wewe ni mwizi na wewe si mwizi.
Lakini sasa uko tu na sura ya mwizi.
Kwingine kwenda kwingine unashukiwa wewe ni mganga, wewe si mganga. Wewe mvutaji bangi, wewe mvuti bangi.
Unakaa sura kama sasa
Aliyenihurumia ni huyu mama wakati ambapo aliniona mama alinikumbatia.
na mke wako alikukubali wakati ukiwa kama nyani ama sasa saizi?
Alinikubali nikiwa wakati huo.
Kama nyani.
Nilikuwa na sura ya mthili ya nyani.
Lakini utajiita aje kama ulikuwa na sura kama ya nyani?
Ilikuwa ukweli, wache tuite sepetu sepetu, usije kaita sepetu kijiko kikubwa, ite sepetu.
Lakini pia kubaliana na mimi kuwa pesa hubadilisha muonekano wa mtu.
Unaona?
Pesa hufanya mtu akawa na kiburi.
Kupitia Mungu.
Haiku
Pia wacha tabia. Tabia ni sawa, ni ukweli. Kuna watu wakiwa na pesa wanatoka kuwa wapole wanakuwa vichwa ngumu. Lakini pia ile muonekano, sura, kwa sababu anakula vizuri sasa, anavalia suti za pesa mingi kama Abdalla hapa, viatu. Kwa hivyo muonekano wake pia unabadilika.
Cha msingi zote 9, 10. Nancy, mimi nakwambia hivi. Ikiwa uamini kwa Mungu, hata hiyo mabadiliko ya sura nini haiwezekani. Kwa hiyo haiwezekani.
Hata ukiwa na pesa.
Hujawahi ona mtu ako na pesa ndio boss, wewe mwenyewe umeenda naye mahali. Wewe unapewa heshima, unasalimiwa mikono miwili na yeye ako hapo, alafu unasema kwamba no, I'm with my boss here. Ah?
What you are talking about, boss? Yani picha
About
ingiani kabisa. Mtu akiangalia kwamba huyu ndio boss. Unaona? Kwa hiyo wakati uko na Mungu kwanza, Mungu anakutengeneza kabla hiyo pesa. Unaweza vaa nguo hata shilingi 3.
una ukawa mrembo na ukapendeka.
Inakuchukua nguo inaenda na wewe mtu akiangalia sema kwamba huyu anaendesha Range Rover na sasa hata baiskeli hauna.
Labda pia kama alivyosema mama, pia unaweza kuwa una pesa na una tabia mbaya, kwa hivyo watu tu wanakuona tu ukiwa na sura mbaya.
Yeah, exactly. Manake tabia mbaya inaanza na ndani. Kunenepa inaanza na ndani. Kupona inaanza na ndani. Sasa wakati ambao uko na sura mbaya, ukiwa na roho chafu, ukiwa na roho mbaya, basi roho yako imekuwa wewe kila mara hata kitu kipita wewe huwezi cheka, wewe ni msununu kila mara, sura lazima iharibike. Tengenezeni sura kwa tabia. Ukiwa na tabia nzuri, hiyo tayari imetengeneza sura yako.
Aha.
Tunapitia mengi dunia hii. Jamani, amini kwa Mungu, usije ukaangalia kwamba huyu, ujue kwamba huyu amepitia yapi ndiye akawa jinsi alivyo.
Naam.
Ukimwendea wakati unaendea mtoto wa kike ambaye anavutia, ujue kwamba ametumia nini, ujue kwamba ni Mchina yupi alimpatia dawa ya Kichina ili akawa jinsi alivyo. Atakwambia wewe, mimi kila naenda garage nipatie pesa niende garage ndio niwe hivi, utasimaje? Kwa hiyo mpende jinsi alivyo. Ukimwona hivyo waambia Mungu, huyu ndio chaguo langu, nisaidie, tusaidie tupate kunawiri. Na Mungu bila shaka hawezi akakuacha, atawatengeneza. Mtu akiwaona na kuuliza ni mganga yupi ambaye amewaganga. Kwa hiyo achana na mambo ya shehena, mambo ya miguu za matege, mambo sijui yanakaa vipi. Mungu mwenyewe ni daktari tosha, atamtengeneza hadi wewe mke wangu tukioana huko hivi, na wewe kumbuka yako. Sio wakati mnaanza kuulizana, kumbuka ya kwako. Ulikuwa unatembea ukikana kwamba unasukumwa, mtu ajui kama unaenda mbele unarudi nyuma. Na hivi hivyo hivyo umevumiliana hadi ukawa hivyo. Kwa hivyo sasa achia Mungu atengeneze.
Lakini kitambo wazazi walikuwa hata wanaambia watoto wao wa kiume kuwa wakati ambapo wanatafuta wake, waende watafute wake warembo, si ndio mama?
Ni msichana wewe.
Urembo wa tabia. Zamani hata ulikuwa mbu utafute msichana mrembo, wambwa tafuta msichana wa kuvumilia, wa kwenda kukata kuni,
Na
Ndio.
wa kupika na
lakini kwanza walikuwa wanaangalia kwanza muonekano.
tabia na roho. Unaambia usilete hapa mwenye roho ya korosho.
Lakini haijalishi kama
Ulete maridhia. Ule atalea ale mpaka jirani, ule atalea mpaka alee yatima, ule atalea mpaka alee mtoto wa mke mwenzake. Na hiyo pia inataka kazi.
Nancy, unajua kwa nini ndoa siku hizi hakuna?
Naam, zinavunjika haraka.
Najua tunaizika katika kaburi ya sahau. Miaka zinazokuja hatutakuwa na ndoa kabisa, kwa sababu hakuna mediator.
Naam.
Unaona, hakuna mshenga. Washenga siku hizi ukiambia mtu mambo na mshenga, sema kwamba kwani mimi sina macho nijitafutie. Sasa watu wanatafuta tu wachumba tu kutafuta, imetokea ameangalia kwa Facebook amepata kwamba huyu namtaka sana hadi
Na hujui tabia yake.
hujui tabia yake ikoje. Wengine anakuwekea picha ya Rihanna. True story. Hii mimi nakwambia true story. Si hata kwamba nimekuki.
Naam.
Hii ni true story. Kuna mwanadada mmoja alilia sana. Kwa nini mbaya nyinyi wanaume ni wabaya? Kwa nini? Kuna jamaa alichukua picha ya mbunge fulani akaweka kwamba huyo ndio yeye.
Naam.
Sasa huyu mtoto wa kike alikuwa mashambani. Akaja kusoma huku Nairobi. Akaona kwamba huyu ndio wewe, ndio mimi uona kwa TV, ndio mimi, wakakutana.
Naam.
Jamaa alimpata na nini Kiingereza nyingi, ndio maana saa zingine nikikumbuka nataka kuacha Kiingereza.
Utaki
Kiwacha.
Akampachika mimba.
Lakini alipokutana naye si aliona huyu sio yule mbunge.
Hapana, yeye ajui, hajawahi muona.
Oh, hajai muona in real life.
Wakati sasa msichana alijua kwamba sasa mimi hata huyu jamaa amenipachika mimba ni mbunge mzuri sana. Walai, msichana kuja kugundua kumbe huyu ni hoihai kama kaka Abdalla.
Ilikuwa too late.
Tuleti.
Amechukua picha ya mbunge ameweka pale kwa profile.
Ameweka. Sasa unaona hizi sura nzuri za zingine pia zinaleta tatizo kubwa.
Tatizo sana, si dogo.
Wewe unaona imeficha mambo mengi. Msichana amekaa kama mzungu, nadhani kwamba ni mzungu. Wewe basi na kwamba mzungu gushi. Utampeleka wapi? Wewe ni mzungu gushi.
Ni kama wale ambao wanatumia zile zinaitwa dating apps.
Mama yangu. Mama yangu.
Mtu anatafuta picha za mtu fulani tu anaziweka hapo. Msichana anamkubali tu akidhani ndio
Anaziweka. Ndio huyo.
Ndio huyo, ndio.
Akija kumwona ndio, kwa nini tufiche sura? Wewe tafuta tu vile ulivyo, tafuta utapata wako. Kama wajua sisi tunatafuta tu, unasema Abdalla ni wangu.
Naam.
Mungu kama hajataka Abdalla atakuwa wako, hatakuwa.
Haiwezekani.
Hata ufanyeje?
Hata ufanye nini.
Lakini si Mungu anajibu maombi kama umesema ni huyo.
Kama
Unaweza muomba, unajua Mungu anaona. Anajua Nancy vile yuko, tabia yake, imani yake, ajua Abdalla.
Naam.
Wewe akuone Nancy wangu ni mzuri, hata madhambi afanyi vile. Anamtaka Abdalla, Abdalla atamfanya we na madhambi, hakupi.
Na madhambi.
Hakupi.
Ama muombe kama Ukinyi. Ushasikia Ukinyi akiomba?
Ukinyi anaombaje?
My God, you know my God.
Ehe.
Yani ana ehe.
Anamfosi.
Unaona, I wish ningekuwa naelewa Kiingereza vizuri niseme niongee kama yeye.
Lakini anaweza kuwa anajibiwa tu kwa hata kwa akiomba hivyo.
Hapana, hapana. Katika kuomba Mwenyezi Mungu kuna ile kitu inaitwa kunyenyekea na kujitoa
Kunyenyekea.
Ndio hiyo nidhamu,
sadaka. Unaona, umekuja mbele zake Mwenyezi Mungu.
Ah.
Ukija utaka kumbribe Mungu ili Mungu amfanyie kitu anataka. Wewe vipi utambribe Mungu?
unagombana naye ati.
Lakini kuna hata manabii kwa Biblia waliambia tu Mungu, usipofanya hii, mimi nitafanya hii.
Lakini wajua wale wa zamani walikuwa nyenyekevu, kwa hivyo hata Mungu alikuwa akiwasikiza.
Lakini kuna wale walikuwa pia wanapea Mungu deadlines. Wanasema usipofanya hivi.
Ushirikiano yako na Mungu imefika kiwango kipi ambapo kuna kiwango kifika unaweza kaa chini, hata kuna haja kuomba, unakaa chini vile tumekaa hivi.
Oh. Unafanya mazungumzo.
Yeah, unaambia Mwenyezi Mungu unasikia nini? Mimi ni mwanao. Na kwa kusema kweli vile nimeteseka sasa, saizi imefika mwisho. Kwa hiyo sitaki, nataka ikifika siku fulani, saa fulani, wakati fulani mimi na
Kama we ni Mungu nifanyie
Unipe shilingi zangu milioni 10.
ukumbuke ulisema wewe mwenyewe ulisema ulimi ina uzito. Na ukuote neno la Biblia hapo.
ilikamtaja.
Ukienda hapo umeweza Mungu.
Aha.
Si kuna malaika, kuna Yakobo alipigana miereka na malaika.
Si ndio?
Alijiamini. Ni ile ujasiri uko nayo na kujiamini, Mungu anakujibu wakati huo huo.
Kwa hivyo hata kama wewe unaomba unataka mchumba wa sura mzuri na tabia mzuri zote pamoja, sio ati tabia.
Ni kweli atakupa sura nzuri saa nyingine aje akutoe roho.
Atakupa. Wewe mwambie tunataka sura inakaaje? Sura inakaaje?
Yes.
Anakupa.
Si wa kukutoa rote.
Wakutoa roho. Sasa kwa sababu wewe nitaka mzuri, wewe maombi yako weka, tumwambie nipe mwenye hekima. Hekima ulitupa wewe, hatukununua, hatukuisomea.
Naam.
Hekima wewe ndio ulitupa kama zawadi. Nipe mwenye hekima na unipe ule mwenye busara na wa kusikia. Bas wewe akikupa huyo Mungu, wewe hata watu wakiachana kulifanyika
Wewe unasikia tu kama story.
story
Sio vile hata Owen vile uomba. Niaje sagodi. Unajua nini sagodi? Wacha tu nikugotee.
kileo.
Mimi ndio nimekuja. Sasa.
Mungu anaelewa kabila zote, hata hiyo sheng.
Anaelewa, ni kweli, anawafanza waongee hivyo, ulimi akaubadilisha waongee hivyo kwa jua, kwa neema zake. But na wewe unaomba nini? Unajua si uomba tu.
Naam.
Hasara ikiingia saa nyingine unajua Mungu anaweza kuonesha hataki wewe usafiri siku hiyo, lakini wewe unang'ang'ana unang'ang'ana, unasema lazima niende.
Yes.
Naam.
Hata unasahau kusema Mungu peleke, anakuacha unakwenda, unapata hiyo gari ilianguka, wale waliomba vizuri unasikia walibaki.
Ehe.
That's the thing. So umesikia?
Walibaki.
Kwa hivyo hata ikikuja kwa mchumba lazima uombe, useme mimi kama ni shepu natafuta.
Kwanza saa hii karina hii unataka uombee mpaka ufanye kurusedi,
Sasa
uite hata Pasta Juma na uombewe ndio upate.
Ufunge. Ufunge.
Wako wapi? Au unaweza pata leo, wewe ushasikia mwanaume akikwambia ati mi sitaki kupendwa, nataka mapenzi.
Ya, ndio. Siku hizi wengi wanasema hivyo.
Just imagine mapenzi.
nataka nini? Nataka kupendwa. Aya.
Sasa unaona yeye akasahau mapenzi, yeye anaweza kama ujui akakufunza ukajua mapenzi na maisha mkaendelea.
Sasa kuna tofauti gani?
Hicho ni kitu hakiko ni mulipewa, lakini wewe anakuambia sitaki mi kupendwa, alafu ukimpenda sana wa siku hizi chembelecho cha Abdalla,
Naam. Ah. Hata anakwambia umempenda sana, hapendi hivyo.
kwani una mwingine wa kupenda? Just imagine.
Tutakula mapenzi.
Anakwambia hivyo, anakwambia umenihonga, mi sitaki kununuliwa.
Naam.
Unamnunua nini? Mwanaume utamnunua vipi? Just imagine.
Na ukiacha kumpenda tena anaenda kutafuta ule ambaye anampenda.
Na ndio anaenda kutafuta jahannam.
Sasa kwa ufupi kuna roho ya kuchanganyikiwa.
Naam.
Nidhamu muhimu sana.
Kwa hiki kizazi.
Kuna roho ya kuchanganyikiwa.
Nidhamu, nidhamu.
Maanake hata kusikia vile wanazungumza na ndio wameonana siku ya kwanza, hadi unajiuliza kwamba kutakaaje?
Naam.
Hii ndio uchumba kweli?
Mhm.
Maana uangalie uone dalili yote ya uchumba. Mimi naweza kusema kwamba sisi kama kizazi cha sasa, mimi kama Gen Z sasa, Gen Z mwenzao, tumesahau mila na desturi.
Mhm.
Mila na desturi. Maanake zamani kabla ukuje upatane na mchumba, kuna zile sheria unafunzwa, babu, mjomba, nini.
Naam.
Kwanza mjomba akikutana na wewe anakuuliza kwamba wewe unajua sasa hivi karibuni nafaa utuletee mchumba.
Naam.
Kwa hiyo sijui kama unafuata zile vitu kwa nakwambia, lakini siku hizi ukikaa chini na yeye unaweza kumwambia sasa kwamba mimi hata siku hizi sitaki kuoa.
Mm.
Kuoa ni shida, hatutaki kuoa. Wengine pia wanasema hatutaki kuolewa. Kwa hiyo
Nataka kupita nayo tu.
Siku hizi wengi hawataki ndoa, hawataki watoto, ama wanataka ndoa lakini hawataki watoto.
sasa ni mengi sana.
Mambo ni mengi.
Unasikia mtu anasema hataki watoto na yeye alizaliwa letwa duniani. Unaona
Lakini kama haimaanishi kwa sababu ulizaliwa hata wewe uzae.
Na sasa unaona naye ukitamka kitu kama kile Mungu anasikia, wanasahau.
Anasikia
Wakati ule utafika
Aha.
inamuuma upati na uzuri wakati anazeeka, kuna umri fulani akifika
wataka watoto na upati.
Naam.
sasa anasema kwamba kumechelewa, anafanya kwa pupa, anataka sema kwamba Mungu ataniletea yule ambaye ako na watoto wanne.
Naam.
Mwingine anasema kwamba Mungu nataka mwanaume hata kama jamani anaenda popote.
Mpaka anawabidi mwenyewe.
Lakini unajua kupata watoto na kuolewa ni mambo mawili tofauti. Siku hizi kwa hiki kizazi, mtu anaweza kuwa anataka watoto lakini hataki ndoa.
Ya, wengi wanasema hivyo kwamba mimi nataka mtoto nijikalishe.
Kwa sababu unaweza pata watoto, si lazima ukuwe kwenye ndoa ndio upate watoto kwa hiki kizazi.
Lakini sasa na wewe unaweza fosi hivyo, umekeuka madili ya Mwenyezi Mungu.
Na
Anaweza kupa hao watoto hata utafute nini senta yoyote uende uwabwage huko.
Lakini mama, si ninyi wenyewe mmesema hapa ndoa siku hizi zinakaa siku 3, siku 2.
sababu tumeona vitu
Kwa sababu
Kwa hivyo hakuna tatizo ya watu kutafuta tu watoto kwa sababu ndoa hazikai.
inavyoendelea. Ni makosa, turudini kwa hali yetu ya kitambo.
na hao watoto,
Mungu ni yule jana, leo na milele, hajabadilika. Hata kama vitu vya dunia vinabadilika,
Lakini ndoa hazikai.
na ngoja nikwambie Nancy, ndio nitasema mimi nataka hao watoto.
hazikai kwa sababu yetu.
Naam.
Hao watoto wametoka wapi?
Kwa Mungu
Ule aliyokupatia.
siku hizi kuna teknolojia.
Na sasa yeye ndio okay. Na yeye kukupatia mume ndio uzee wa halali, yeye alisema mjaze dunia, anajua atawaweza, atawalinda.
Naam.
Na wewe unaenda kutafuta hao wa sasa, wa kizazi cha sasa akupe, lakini utashangaa Nancy, ndio hao wanashikia wazazi panga.
Mhm. Mhm. Lakini bado ni watoto tu, si mbona si umewaombea?
Ni watoto na wakuwe.
Umeambia Mungu sasa mimi kwa sababu sijapata ndoa, sasa nataka watoto. Namna ile ambayo watoto watakuja haijalishi. Bado wametoka tu kwa Mungu kwa sababu si uliomba Mungu.
Nyamaza tu huku nje.
Mnaogopa teknolojia.
Wacha hata hawa wa kusema tu napenda Abdalla nizalishe tu aende, Mungu anakupa.
Naam. Mhm.
He, unakosa hata shilingi ya kupeleka huyu mtoto nasaria barabara.
Mhm.
Ni Mungu anakupiga hicho kiboko. Wewe ulitaka watoto tu, umtaki ule mja wangu nilikupa akushike mkono mwe wawili msaidiane.
Lakini labda huyo huyo pia hakutaki. Sasa si wewe una focus na watoto.
Kama hakutaki wewe utapata shida mwenye watoto kwa sababu ulitimiza Mungu.
Yeah. Mhm.
Kiboko atapata yeye.
Watapata huyo ambaye anakukataa. Aha.
Nancy, umezungumzia mambo ya teknolojia na wengi sana wanaelekea hapo na waishaanza. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Kuna kitu inaitwa kitovu. Unajua watu wengi hawajui maana ya kitovu kwa sehemu yetu ya mwili.
Naam.
Hichi kitovu huwa inaonyesha ulikotoka wewe kama fulani. Lazima uwe na kwenyu, kizazi chenyu, your community.
Mm. Mhm.
Sasa wewe umeenda katika hospitali umeambia daktari, mimi nataka mbegu inakaa fulani, nataka mtu ambaye ana sura mshelisheli, nataka mfupi, nataka mnene, nataka mrefu, nataka mweusi, nataka nafanana na Owen.
Mshelisheli.
Nancy.
Mambo inakuwa taban bin taban.
Naam.
Picha ushaonyeshwa hivi, sawa sawa. Kuja siku fulani unapimwa, saa fulani kuja sindano ndio hiyo. Ukitoka umekuwa kama ng'ombe. Ukitoka hivi basi. Sasa wewe hujui ya kwamba hii kuna kitu umeinterfere nayo katika dunia ya ulimwengu.
Na Mungu pia.
Mungu anakasirika, mizimu zinakasirika kwa sababu huyu mtoto kitovu chake ni wapi? Kitovu chake ni mahabara.
Si kwa huyo mshelisheli?
Kitovu chake ni mahabara.
Lakini hii ni mbegu ya mtu binadamu. Kwa hivyo kitovu chake ni kwa huyo binadamu.
La hasha, la hasha.
Chochote kinachofanyika mbinguni na inafanyika hapa duniani.
Si ndio hivyo? Wewe umekubaliana na Mungu ukasema, mimi Mungu sioni ukinipa ndoa, sioni ukinipa watoto kwa njia ya kawaida.
Na sio Mungu
Mungu hawezi
Kwa hivyo
hawezi
kukunyima
nimeenda kwenye
kukunyima.
ndoa.
teknolojia.
Mungu hawezi kukunyima.
Nancy, Mungu hawezi kukunyima ndoa.
Mimi nakwambia Nancy, marriage ni spiritual thing.
Tunakubali.
Wakati huyu mtoto ametoka hapo, mtoto ninakwambia kwamba mahabara imemzaa huyu mtoto, kitovu chake kimekatwa, inazikwa wapi? Mtu yoyote ambaye, ndio maana kunakuja zamani kutoka kwa msichana anaulizwa ametoka wapi. Hapo ni kitovu. Kitovu chao ni wapi? Ni watu wa fulani. Wajua wazazi wa zamani, wazee waliokufa wa zamani walikuwa wanapigana na kizazi fulani ama na watu fulani na jamii fulani, na walikufa kusema kwamba msioane na watu fulani, mtoto wangu yeyote ambaye ataenda kinyume na mimi alaaniwe.
Naam. Naam.
Sasa unajua watu wa zamani walikuwa na hizi vitu.
Kuna cast ya
Wakati ambapo mtu ameokoka, unaomba Mungu sana, unamwambia kwamba Mungu, nazika hizi laana ya mababu zetu na nini katika jina la Yesu, riswa. Na inazikwa kabisa, inaisha.
Pasta, umesikia hiyo?
Naam.
Sasa haitakufuata. Lakini ukija wakati huu wewe umeenda mahabara, agano gani umeweka katika dunia ya kisasa na Mwenyezi Mungu ndio kwenda kwa maabara? Umeleta tabu bin taban.
Uliambia Mungu unataka mtoto, Mungu akakuonesha mtoto anaweza patikana kwa maabara.
Iko kwa maabara. Enda kwa maabara.
Hapana,
Umeleta laana kwa maisha yako mwenyewe.
hiyo ni ya shetani.
Hautafukuza hata uende kwa pasta yupi, ataangalia hivyo na anagiza giza. Ukienda kwa mganga, mganga anatoroka na anakuachia kilingine.
Kwa sababu ya mtoto wa maabara.
Anakuambia kaa hapo. Maabara haitibiki.
Hiyo haiko kwa Mungu. Ndio unaona hata watoto wenyewe tu ndio wale hawana, hatuwezi laumu sana, wanakimbia pale ndio wapate waitwe mama ama ni wana kasoro, wana kasoro, wana kasoro.
Naam. Wana magonjwa.
Hata unapata hii wedha yetu hii hawawezani nayo, wakumbani nayo. Unaona mtoto hawezi pumua, si mgonjwa, lakini hiyo wedha, kwa sababu hakuja kwa njia ile inatakikana ya Mungu.
Lakini sio Mungu tu ndio ametupea hii maarifa ya maabara.
Mungu ndiye hajatupa, alisema nimewapa akili, tumieni kwa ubora na vile zimesema katika vitabu vyangu.
Ehe. Naam.
Sasa wengine wanaenda vice versa. Ehe.
Lakini kumbuka pia jambo ambalo linafanya wanawake wengi labda hawapati watoto wakati ambao jamii inawatarajia wapate watoto ni kwa sababu tu ya haya mambo ambayo tunazungumzia, mambo ya sura, shepu. Utapata mtu aliolewa labda sura yake ama mwana huyo mtu ambaye alimwoa akapata mtu mwingine ambaye kwake ana sura bora, kwa hivyo ndoa zinaharibika. Kwa hivyo na pia kuna mambo ya shepu. Utapata kwa mtu mwanamke aliolewa labda akashindwa kujifungua ama akiwa tu pale kwenye ndoa shepu ikabadilika, huyo mume akaenda akatafuta mwanamke mwingine ambaye ana shepu bora kulingana na yeye mwanamume. Kwa hivyo yeye atabaki tu pale, si aende tu atafute watoto kwa njia zozote zile.
Nakwambia Nancy, hii hata huo mwanaume pia si kamili.
Yeah.
Wewe ulileta mwenye shepu, shepu ikakataa, uenda tena tafuta wa shepu wa nini?
Ushaachwa sasa.
Sasa ujaribu ule ana shepu.
Si hawatosheki hawa kina Abdalla.
Mwanaume ambaye hiyo
Wanatosheka wakipigiwa magoti.
mume ambaye ameoa mke sababu ya shepi, sababu ya nini, hizo vitu vyote, hiyo sio mapenzi.
Kwa sababu kwa jamii ni kawaida.
Mimi kwani ni wewe nikikuoa na kuolea jamii?
Lakini wewe unajua,
Wewe ni mke wangu.
kwenye jamii mambo ambayo tunazungumzia haya ni mambo ambayo yanafanyika.
Ukiwapatia nafasi.
Watu wanaoa kwa sababu ya shepu, watu wanaoa kwa sababu ya sura.
Hapana. Nancy, wacha nikwambie, wacha naomba nikukosoe kidogo. Hiyo kauli yako naomba uibadilishe. Ukioa mke ambaye umeleta mke kusema huyu ndio mke wangu, na wajaribu kuongea, lazima watu waongee, awe mzuri awe mbaya.
Naam.
Ni wewe uchukue jukumu ya kusimama na yeye. Akisema mtu utoke mkali, mwambie kwamba wewe tafuta wako, hukunisaidia kunitafuta. Ama tafuta ule ambao unaona ni mzuri uniletee. Umewakomesha, hawataongea.
Hawataongea.
Unaona? Mke lazima apigwe vita alikoolewa. Hiyo naye lazima iko.
Na ukioa tu lazima hata marafiki wako watakutoroka.
Vita iko. Vita iko. Kitu kizuri ambacho kimeinuka imeletwa na Mungu lazima ipigwe vita na shetani.
Ukweli.
Unaona? So wewe ukisimama kidete na yeye useme kwamba huyu ni mke wa kwangu nimeoa. Ukitaka tuelewane na wewe, kama amefanya jambo lolote njoo uniambie. Achana naye, shape yake na nini ya kwake, mimi kwangu ndio nataka, ndio napenda. Kwa hiyo wewe kama ni Mungu basi nitengenezee wako ambao unataka nioe. Na uniambie.
Lakini unajua wanaume wa kizazi hiki sidhani kama wanaua ujasiri wa kutetea hata wake zao. Yeye akishaenda ambiwe, ah, mbona ulioa mke mwembamba ama mbona ulioa mke mweusi? Anasema Mawazo yake yanabadilika tu, anasema wacha saa, kwa sababu rafiki zangu wamesema mke wangu ni mwembamba, wacha niende nikatafute.
Huyo ni bwege.
Huyo hakutaka kuoa
Ndio hiki kizazi sasa, ndio maana hizo ndoa hazikai.
Huyo ni bwege.
kwa sababu wao wanafata ulimwengu, hawafati mwelekeo wa dini na tabia na mila na desturi na wazazi vile waliwafunza. Wao wangekuwa wanachaguliwa, wangekuwa hivyo wao wakuwe watoto wawe wa mama, hawangekuwa.
Lakini pia mimi naweza walaumu wazazi kidogo, kwa sababu wakati ambapo huyo mvulana wako, kijana wako anamleta ule msichana, nadhani huwa hawawahoji sana kuuliza kuwa wewe umeamua huyu ndio. Kama kitambo. Kitambo si ulikuwa unaambiwa hata rudi utarudi tena tuone kama kweli uko sure unataka.
Kwa sababu na nyinyi hamungoji muje mtafutwe. Ushaniletea mtu ndani ya nyumba namkatalia wapi?
Na wakati mwingine hata ana mimba.
Eza hata nieka sumu, kunipa sumu nife nimwachie bwanake. Hakuna, usicheze na bwana na bibi bwana.
Siku hizi.
We mama utalala haraka sana.
Kwa sababu nishasikia stori nyingi za watu, hata mtu alimuoa mke alafu labda mke ana miaka mingi kumliko, ameshakaa naye miaka kadhaa, ndio baadaye marafiki zake wanaanza kumwambia kwa nini ulioa mke wa miaka mingi? Anaachana na huyu, anaenda anatafuta mke wa miaka kidogo.
Anatafuta huyo ni mpumbavu, aoni Biblia.
Si lakini marafiki zake
Aoni manabii.
Siku hizi mali tunaelekea.
Manabii walio wakiwa ngapi? Kama sisi mtume wetu Muhammad alimwoa Hadija mdogo, anamwacha kwanza, yeye akitoka shughuli zake akija mkuto huko nje acheza zile kora.
mke wake.
Watu wanamwambia mke wako yu acheza, ambia mwacheni acheze amalize atakuja. Yes. Kwa sababu alimuoa huyu aliolewa mkubwa ama huyu alioa mdogo.
Naam.
Manabii wa zamani walikuwa hivyo, wao walikuwa watafuti kama sasa vile sisi tunakwenda kinyume cha Mungu. Wanatafuta mwenye dini, mwenye amebeba dini ya Mwenyezi Mungu, mwenye kuogopa Mungu, mwenye kukutii mume, anatii mume vile kitabu chake kinasema, ndio wanaoa.
Hiyo ni dhahabu.
Walikuwa hata hii mambo ya miaka ni sasa watu wanaongelea.
Lakini hebu nikuulize, sijui kama hii ni kwa dini ya Kiislamu ama ni desturi tu za Waswahili. Wakati ambapo wasichana wanatayarishwa kuingia kwenye ndoa, huwa wanaambiwa watengeneze ngozi, wang'ae, wavae vizuri. Hiyo sio kujaribu kubadilisha sura.
Hiyo unajua tangu zamani kulikuwa marembo, urembo huko, kujipodoa.
Naam.
Si unaona mpaka wa Egypt mpaka walianza kujirembua lini, kupaka wanja.
Hata kwa Kristo iko.
Yani ule ni utamaduni.
Kwa hivyo ina maana kuwa lazima bi harusi ama mtu ambaye anaolewa akuwe na sura nzuri.
Ile wewe mzuri usiwe, wajua sasa hawa wanatafuta wazuri. Lakini wale hata huyo wako mbaya ukimleta ndani ya nyumba, anakwambia kuna mapambo, kuna vipodozi, kuna nini.
Aha. Oh, ndio anakuja anatengenezwa sasa. Naam.
Hiyo ni kitu iko.
Wacha ni kujibu kidogo.
Hawa kina Abdalla wanataka ready made.
Sio mambo na ready made wala nini. Sasa kwa mfano umepata safari, umepata safari unaenda US kwa
Nafsi.
Kusalimia Trump.
Trump. Si unajua utatoa ile nguo yako ile hata mtu hajawahi iona, inashonwa ya safari nini.
Ni ukweli. Nguo ya safari.
Hata siku ya Jumapili unaenda kwa kanisa.
Nguo ya kanisa.
Unajua vile wewe ni msabato Jumamosi, nikikutana na wewe nadhani wewe ni malaika.
Naam. Naam.
Si ni ukweli?
Ukweli.
Sasa wakati ambapo mtoto wa kike, harusi ni ya mtoto wa kike, sio mtoto wa kiume. Harusi ni ya wanawake.
Aha. Naam.
Sasa wakati unamuoa lazima apambwe ili afeel ya kwamba leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu.
Kabisa. Kabisa.
Atembee kama tausi, mtoto aringe. Waona? Maana ni siku ya kwake. Hata Wakristo wanafanya hivi the same. Kwanza zile nguo za harusi unaona vile ni bei ghali.
Na sana.
Hali wengine hawezi nunua, wanaenda wanakodisha.
100,000, 200,000.
Kwa nini? Ni siku yake. Na ikiisha vile umeona siku hiyo usidhani kwamba atakaa hivyo milele. Baada ya hapo akishakwagwa na magari sema kwamba ai ai ile picha iko wapi?
Huyu ndio bibi harusi.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yanatengenezwa kwa siku hiyo, apendeza, furahishe, maanake ni siku ya mtoto wa kike. Harusi huwa sio yetu. Kwanza sisi huwa hatudai harusi. Harusi nyinyi ndio mnadai. Maanake ni yenu.
Harusi ni ya kila mtu. Si wewe ni bwana harusi.
Sio yetu.
Sasa wewe ni bwana harusi na harusi si yako wa kivipi?
Maanake mimi ndio nakuoa, tunawekwa hapo. Lakini mwanaume harusi, kwanza sema kwamba itapita siku gani kitu. Harusi ni ya watoto wa kike.
Kwanza wa siku hizi mwenye akili hata wataki hizo harusi. Mtaacha milioni ngapi kwa dakika, kwa masaa?
Mungu atambue harusi.
Hizo milioni simfikirie kitu ingine ya kufanya.
Naam.
Wale wakishakula wakitoka wataongea bado.
Kweli.
Tulikwenda mchele sijui ilikuwa haina nyama, sijui haikutosha, hata wine sijui hatukupata, sijui keki sijui ya nini hiyo yote.
Haukutosha.
Mmevuruga mara nini?
Sasa tusikizane tu.
Kwa hivyo unasema hakuna haja ya harusi.
Harusi Nancy kwa sasa
Na mimi ndio nataka kupanga harusi.
Mungu anatambua tu maombi na yale maneno mnatamka yale
wewe
Sikia Abdalla na alifanya harusi kubwa hapa.
maombi.
Msiambie watu wasifanye harusi.
Tukatai, unajua tunaangalia kunavokucha maneno
Kama mnajiweza, nadhani kama mtu anajiweza afanye tu harusi.
Mtoto wa kike akitaka mfanyie, kwa
na ule ajiwezi.
Hapana.
sababu anafurahia, hiyo ni siku yake unavyosema watu. Lakini kwa watoto wa kiume jinsi ninavyo nakwambia, sio harusi ya watoto wa kiume.
Kwa nini
Ndio harusi ni yetu, ndio namwambia Nancy, siku hizi ukipata ule unaoa ni mtu mwenye nidhamu hivyo, kama hiyo mada yetu ya leo, anaweza kaa tu mumpige mahesabu aone ni sherehe siku moja.
na
Hawa wakishakula wakienda, sisi hapa ndani ya nyumba hatuna, tutaanzia wapi?
kama hamna huo uwezo, nadhani inakubalika tu, kwa sababu ndoa hata mkienda kwa AG, mkienda ni sawa.
Na hata kama mna uwezo wenye fukara siku hizi wanasema badili ya harusi tununue kitu fulani.
Yeah.
Labda tayari mna hivyo vitu.
Sasa unaweka komiti kurefu kama ulimi ya ng'ombe ya kwamba leo tuchange hii, tufanye hii, tunataka hii.
Hata unajua ni kuganga, heri maisha bora kulikoni.
Unajua umuhimu wa harusi, kando na wewe mume na mke kuoana, pia ni njia moja ya kuleta jamii, familia pamoja, kuleta watu pamoja wafurahie.
Familia gani
Unaweza pata kwenu labda ama kwa kina mtu fulani hakuna mahali ambapo wale jamii hawajawahi patana, wanapatana huko kwa matanga. Kwa hivyo ukipata fursa ya kufanya harusi, hata kama utachanga, wewe fanya tu, wewe ni njia moja ya kuleta jamii zenu
ya kuchanga
Mama, na hii
pamoja wafurahie.
marafiki za wacha hivyo Abdalla wa kuchangia harusi wakwambia we Abdalla bwana,
uchumi niweka kwamba nichangie harusi.
Kwani si ni hao watakula?
waringa nini, waringa nini?
Kwani si ni hao watakula hiyo chakula?
Na huu bibi tulikuchangia ndio ukaoa.
Lakini mama, hakuna makosa watu kuchanga kwenye harusi kwa sababu si ni hao
Bas.
Sasa huyo bibi yako atakuwa na thamani gani?
wanakuja kukula.
Na we shemeji bwana, we nikija kwako nipikie chai fasta, nilitoa shilingi 10,000.
Hawa sawa, hawa ni watu wana tabia mbaya.
Nilinunua jokovu.
Hiyo ndio tabia tunasema hapa.
Hii jokovu ni ya kwangu, mimi nakumbuka.
Hiyo sasa ni tabia mbaya hiyo sasa.
Hii kiti mnakalia sisi tulichanga, kudzacha ndio walichanga ukaletewa. Waona?
Unaweza waambia wasilete zawadi, lakini wakuje tu wakule wafurahie kama jamii. Ni vizuri tu kuwa na sherehe kwenye jamii, na mojawapo ya sherehe ni harusi.
Na unajua hiyo, na hiyo zawadi ndio nyinyi mnataka kizazi cha sasa.
Siku hizi si lazima. Siku hizi kuna maharusi ambao hata kwenye kadi pale wanaambiwa usikuje na nini na zawadi.
Si kwa sababu wanajua wewe utaleta kadi na nini, ule ataleta furniture, ataambiwa usikuje na zawadi.
No. Hao ni wenye maboga saba. Watu wa maboga saba hawajali kwamba wewe kwanza wanachagua wanaokuja. Huwezi kuja hivi hivi. Na wanaokuja ni wachache, inakuwa garden.
Gardening invites only.
Ai mama yangu.
Ukija excess hakuna hata kiti yako, viti vimewekwa kwa numbers.
Huko huko kwa gate huko unafukuziwa huko. Lakini harusi ni nzuri, msi discourage majenzi wakose kufanya harusi.
Na hiyo ndio tukapewa akili na Mungu.
Naam.
Ni wewe mwenyewe uchague.
Naam.
Ukiona mimi nitaolewa tutumie milioni 3 na tukae siku hizi tu tukose bora ama bora ya maisha.
Tukose kulipa rent.
Mara hawa watu walikuja harusi yetu, kesho tushafungiwa nyumba, twawaita tena harambee. Eri ikae.
Nadhani hiyo gharama labda sana sana Waafrika, sijui wazungu naona huwa wanafanya tu harusi ndogo ndogo za watu 20.
Tusijifananishe na wale, mila zetu.
Lakini nasema labda hata nadhani tunapaswa kuiga, ikifika ni mambo ya harusi, labda tunapaswa kuiga wazungu kwa sababu wao wanafanya harusi ya watu 20, watu 50, hiyo ni budget ndogo.
Hatutoboi hata 20 bajeti ndogo ndio, kwa sababu wote kwao keki ni kama kitu ya kawaida, ziko kwenye fridge. Sisi twaziona kwa msimu
Si tunakuja harusi kula keki.
Kwanza
sasa. Alafu wao kitu hatuwezi wakopi tukaenda sambamba na wao. Nancy, wale kabla hata hawajazaa hata hawajui Mungu kama atawapa watoto, wameanza kuwekeza. Twataka watoto yes.
Wao tayari washaekeza.
Twataka watoto wangapi? Watatu. Wamewajengea nyumba hata hao watoto hawajaonekana.
Si ndio? Nadhani hapo tunaweza waiga. Hapo tunaweza waiga hapo.
Twawaiga nini sisi?
Kuwekeza.
Mila zetu hazituruhusu. Na wewe zinaka wale wanawekeza si zako Nancy, hatutaenda ufungue akaunti nini?
Mila zetu zitukatazi kuwekeza mama. Wanawekeza zana.
Wanawekeza, tutazaa. Tukipata kiume John, akaunti inaenda inafunguliwa na hiyo jina.
unajua wale wanawekeza zake kwa sababu ya
Mtoto akikua na pesa yake na jina ni yake,
Na sivyo ndio vizuri?
maisha ya huko, gharama ya huko iko juu.
ndivyo vizuri naye,
Sasa lazima uwekeze.
si gharama, wataki shida.
Ndio unaona wanatoka kwao wanakuja huku kwetu kuona wanyama, hawataki shida
Lakini huoni kama ni jambo ambalo tunaweza iga? Ndio maana kwa mfano wewe ni mvulana, wewe umepata mtoto, kama mimi nimepata mtoto wa kiume, nimeshaanza kumwekezea. Wakati ambapo atafika umri wa kuoa, atakuwa na pesa za kuoa, atakuwa na pesa za kufanya
na kujisomesha wale.
Ya
harusi, atakuwa na pesa za
Lakini
kuanzisha maisha.
kuenda shuleni.
naye sisi mila zetu, mila utaenda uoleo, utamaduni yetu inakwambia usifanye shopping kabla mtoto hajazaliwa.
Mtoto anakuja na
Nani?
Labda tunapaswa kuacha hizi mila.
sahani yake.
Kisirani. Sasa na hiyo
Mtoto na sahani yake.
kuacha katika hizi mila ni desturi
Usiteseke.
Ati wewe zaa tu.
wamezivaa. Mila na desturi. Oh, bibi yako amekuletea hii kabla mtoto hajazaliwa tununue nguo.
Ni bahati mbaya.
Hakuna.
Wanasema unaleta bahati mbaya.
Hakuna. Sasa unaona, kwa vile sisi mila zetu si za huko, tuende tu kimila zetu, tutatoboa.
Ndio nasema, lakini nadhani, lakini tutatoboa kivipi na huo ndio umaskini? Kwa sababu kama alivyosema Abdalla Mambo, wewe umeolewa tu pale, unaambiwa wewe zaa tu, watoto watakuja na sahani yao.
Tutatoboa, si umaskini.
Na tukiangalia tunaona kweli hauna uwezo wowote wa kuwalea watoto.
Sasa hiyo ni siku zile. Siku hizi kwanza kumwambia mtu azae ni kazi, ni kama una application ya kutafuta kazi.
Kitu ilifanya nikauliza mke wangu, amekuja na sahani?
Iko wapi sahani?
Wapi sahani? Maana nilikuwa najua anakuja na msahani kwa mkono.
Tuliambiwa.
Hakuna. Ya saa hii maisha imebadilika, Nancy.
Amekuja bure.
Watoto si baraka tena. Ni mzigo.
Baraka, mjipange.
Ndio ikuwe baraka. Msipojipanga inakuwa mzigo.
Ndiko Na wao sasa wenyewe hawawataki, hata hawakupanga hawawataki.
Hata wewe mwenyewe utatoroka wache.
Nilisikia ukipata mtoto analia, hata we unalia. Nyinyi wote
Si ndio? Ndio mwalia. Kwa
Baba akibembeleza akichoka analia, akimpa mama, mama ambia hata mimi nataka nilale kidogo, analia.
analia. Naam. Lakini ndoa, nadhani tutakuwa na mada nyingine ya kuzungumzia ndoa.
Kujiekeza, kuwekeza
Lazima watu wajipange, kwa sababu nadhani watu siku hizi, haswa hiki kizazi chetu, tunachukulia ndoa kuwa jambo rahisi sana.
na ni ngumu.
Unasema mimi nikishampata tu Abdalla na tunalipa rent na watoto wangu wawili,
Nizee watoto wawili na hana hata kazi, ye mwenye kuwa mpanga yote hana hata kibarua, na ukimwambia fanya biashara ndio tufike hapo, hataki.
si anajua mume ata provide. Naam.
Wacha hata kumpata. Anakutega apate mimba yako.
Na
Hamjaoana, anakutega apate mimba yako. Akijua kwamba hajakujua vizuri, apate mimba yako.
Na hajakujua vizuri,
Akishapata mimba yako, basi aseme kwamba sasa mnajua liwe liwalo lazima nichukue. Hata wana wanawake wengine sina mimba yake na damu yake. Huyu mtoto umemleta kwa Taban bin Taban kwa sababu mmempata wakati ambapo haifai. Sasa huyu jamaa wakati tu akili yake imeruka ya kwamba ana mimba, una ujauzito wangu, hiyo sio ya kwangu. Tayari mshalaani huyo mtoto. Na huyo mtoto unajua hajazaliwa.
Mshamkataa.
Mshamkataa, anakuwa na ile roho ya kukataliwa duniani. Nyinyi wenyewe ndio mmesababisha. Sasa mtoto akigeuka umbwa koko, mnaweza kusema kwamba unaona kama wa kwenyu, kama ya kwao. Ni nyinyi wenyewe mlisababisha hii. Kila kitu kwa mpangilio. Hata kama unafanya mahaba, fanyeni mahaba, lakini baadaye mjue kwamba matokeo ni yale yale.
hasara yake itakuwa nini?
Alhamdulillah.
Lakini naona pia wazazi siku hizi wanachangia sana pakubwa kwa watoto wa hiki kizazi, hata watu ambao si watoto sana. Unaona kuna wazazi ambao nimesikia stories pale mtandaoni. Unaona mzazi anaangalia mtoto wake, anaona miaka yake inasonga kidogo, kwa hivyo anamwambia wewe enda tu hata utafute mtoto, si lazima ukuwe na ndoa.
Sababu hawendi kanisani na hawendi kwenye
Amechoka na wewe.
Ni wazazi ambao wanaenda kanisa mama.
madrasa.
Amechoka na wewe.
Hawaja, unajua Nancy,
Sasa anachoka na mimi aje na hata sikai kwake.
Amechoka.
ngoja asikuchoka Abdalla, ngoja nimjibu Nancy, hii ameuliza vizuri.
Furaha, amechoka. Furaha ya mama, furaha ya mama. Umekuja na bwana, umekuja na mtoto.
Wanaenda kanisa.
Wazazi wanaenda kanisa, ni wazazi wanaheshimu Mungu.
Yes, vizuri. Unajua unaweza kuwa unaenda kanisa kutoa stress au kwenda kusoma kile kitabu juu yeah.
Ma kupass time.
Ama kuonyeshana nguo mpya.
Lakini ule mwenye kuelewa na amesoma kile kitabu haezi mfosi mtoto wake, kwa sababu riziki inatoka kwa Mungu, si sisi.
Naam. Lakini mama anakuangalia anaona miaka 38, 36.
Haya, kwa ule alimleta duniani au ni miaka 38, na wao pia na kizazi cha sasa huwezi sema mama amemuona akachukia, lazima aliona kuna kitu akiendelei kizuri, madawa anayomeza na hawajazaa.
Lakini si unajua wazazi wa Kiafrika.
Hawezi sema kwa sasa tumezaa, wacha tutumie kiasi ama tutafute tuambiwe zamani watu walikuwa wakijikinga vipi.
Naam.
Wao wanazuia kabla.
Kabla hata waanze kuzaa watoto.
Unaona? Ndio nasikia mama anaanza kumpa huo msukumo wa kumwambia wewe nataka mtoto ama uolewe.
Sasa mimi nitasema hivi,
Kwa hivyo wazazi wa siku hizi hawana tatizo hata ukipata mtoto kabla ya ndoa.
iko hivi, mimi nitawatetea. Iko hivi, mimi ni kitu najua mwanaume hawezi pewa msukumo kwamba leta mtu ama fanya hivi, anakumbushwa. Maanake mwanaume afundishwe kuwinda, ni mwindaji kutoka kwa damu. Unaona? Hii iko kwa damu ya wanaume. Sisi tulizaliwa waindaji, tutawinda hadi tufe. Ile kitu iko katika dunia.
Mnawinda sana siku hizi.
Ile kitu iko. Ikiwa wewe umepata mtoto na hujaanza mtoto wa kike, umekaa tu na yeye ya kwamba tabia mbaya.
Naam.
Kila mara unakuwa mkali kwake, tabia mbaya. Sasa yeye atakaa na uoga ambapo akisema kwamba hata akisalimiwa na mtoto wa kiume sema kwamba tabia mbaya, akikumbuka.
Una tabia mbaya,
Aha.
Sasa wewe ukumfunza vile mambo ya ndoa inakuwa itakuwa vipi, hujamwandaa. Wakati sasa amebalehe, unaona kwamba imeweza kuchelewa. Ndio unaweza kumwambia utatuletea mtu lini? Mtu aina gani? Sasa
na hata
Unaambiwa
unasikia hataki
hujakaa naye chini ukampatia
hujakuja na mtu Disemba.
kusikia hizo maneno, anasema kwamba hizo ni tabia mbaya, kwa sababu katika akili yake haukuwekeza akili ya ndoa, uliwekeza akili ya tabia mbaya.
maneno
Hiyo peke yake.
Ni kweli.
Sasa utamlaumu vipi? Huyu mtoto hata akipata mtu ni mtu ambaye atamlazimisha na hataki kufanya naye mapenzi, si mapenzi, huyu mtoto amemrepu. Na hapo kwa bahati mbaya nzuri amepata mimba. Sasa unapata kwamba hata kulea huyu mtoto ajui na hataki, anaogopa.
na mpendi,
Hata kumnyonyesha mtoto hataki. Maanake hakuandaliwa, hakufunzwa.
Alishaekewa ule uoga, akaambiwa mambo ya wanaume ni mambo mabaya.
Uoga. Tabia mbaya. Sasa unakuja kupata kwamba kama zamani mashangazi walikuwa wanafunza msichana akawa wakati na balehe, sasa anakaa na shangazi, anakaa na watu kama makunga hawa, wanamfunza, wanamwambia kwamba wewe mtoto utaolewa, jinsi ya kukaa na mume ni hivi, hawa sio maadui, hawa ni hivi na hivi, ongea na wao hivi, fanya hivi, tabia yako inafaa iwe hivi.
Naam. Naam.
Sasa akienda pale tayari akili yake imeshajua ya kwamba ni mimi nafaa kuwa mke na inafaa nilete mtoto duniani,
Kabisa.
ana hisia.
na sasa kuna hisia, ametengenezwa vizuri na hata vyakula amefunzwa, na pia usafi, amefunzwa usafi kwa kila sehemu yake ya mwili.
Naam.
Sio kama siku hizi tabia mbaya, tafuta mtu mwenye pesa. Hiyo kuaje?
Hata wenye pesa wako wapi
Tafuta.
Kwanza hapo kwa kutafuta mtu mwenye pesa.
sasa, Abdalla? Wako wapi?
Wapo wenye pesa.
Juu na wale hawaangalii chini, ndio hao wenye kuangalia shepu. Ngoja,
Na kweli hao wenye pesa wanaangalia tu shepu. Shepu na sura.
hawataki kitu ingine, si wanajua. Na unaona kizazi cha sasa tena kitu kile kinaleta matatizo ni kwamba wewe unaona Nancy ni bibi ya mtu, ameolewa na Abdalla, amezaa, wewe unaingia pale.
Naam.
Ukiingia hata hujamjua Abdalla vizuri sana, kwa sababu wewe hutaki ule arudi hapo tena, unazaa.
Naam.
Hata Abdalla juu unamstukizia tu.
Mnaanza kushindana kuzaa.
Mnashindana kuzaa na wewe hujui kama kwanza umekaa vizuri. Kiti cha jikoni zamani unaambiwa na mama, angalia kiti cha jikoni kama kimetosha makalio yako.
Kizoee kwanza.
Sasa wewe huku hujaangalia kama kinatosha hicho kiti, wewe unaanza tu kubwaga, ndio unapata.
Naam.
Kwa hivyo hisia inapelekana na mada leo, ndio tutengeze bora ya hizo shepu nini, ndio unapata watoto wachanga sana kwa kizazi cha sasa.
Aha. Naam. Na sura.
Wacha ukiambua huu mtoto ana miaka 20 hata unapigwa na mshangao, kwa sababu yale amefanya, alianza mapema kuliko wakati wake, anazeeka haraka, alafu anarudi anauliza mama zao, mbona nyie hamzeeki?
Na unashangaa. Ukweli.
Si hamzeeki, unajua vile umejilinda
Hata nimeona hawa ambao wanafanya upasuaji wengi wao ukiwaangalia wako katika hicho kizazi cha Gen Z.
Ujitunze mwenyewe.
So unashindwa kama mtu ana miaka 24, 26 anahitaji upasuaji wa nini?
Ameanza kuzaa naye wa nini?
Na hata uso siku hizi kuna zile ambao wanafanya zinaitwa Botox.
Botox.
Botox. Wanadungwa sindano wasikuwe na wrinkles.
Wrinkles.
Sasa unashindwa msichana wa miaka 26 ana wasiwasi gani kuwa atakuwa na wrinkles?
Mama yangu.
Na sasa wakati hizo wrinkles zikifika, sababu zilifungiwa kutoka na maumbile vile anakwenda, sasa ndio anazeeka mara 100.
Naam. Lakini pia wanajitetea, wanasema kwa wakati ambapo wanafanya upasuaji ndio wakuwe na hizi shepu nzuri waweze kuwavutia wanaume.
Unaambua na miaka
Wanasema ni sawa tu na mtu ambaye ameamua kwenda gym na ajitengeneza. Wanasema hakuna tofauti.
Shindwe katika jina la Yesu.
tofauti, ni tofauti kubwa sana, tofauti kubwa.
Wanasema hakuna tofauti. Wanasema yote ni kujipenda. Ni vile tu yeye anatumia upasuaji.
Tunatoka hata tumekeuka madili ya kula, kula bora, lishe bora, ndio tunapata msongamano mwingi. Hata hiyo shepu ni unaweza kuwa unakula bora hata usiwe na hiyo kwenda sijui kutafuta masindano, sijui kutafuta nini, upasuaji hakuna.
Na upasuaji.
Wao wanataka wapasuliwe mapema, saa ingine wanatolewa watoto kabla siku hazijafika.
Aha.
Anakwambia ninachoka kubeba miezi 9, hujazaa hata watoto watatu na umechoka.
Alafu kutoka hapo hata anyonyeshi mtoto, unga inanunuliwa maziwa za unga na nini, ama maziwa inakamuliwa ya ng'ombe inapatiwa mtoto. Sasa mtoto ataitwa ng'ombe, mtoto akisikia ng'ombe ikilia anajua huyo ndo mama yake, anasema yeye pia anaanza kulia mbombo, kwa sababu wewe kama mama yake wewe haukumlea huyo mtoto. Ile kunyonyesha mtoto.
Lakini labda tu hauna uwezo wa kutoa maziwa.
Wewe Mungu.
Lakini nyinyi wanaume bado ndio mnawalaumu wanawake wakati ambapo washanyonyesha na miili yao imebadilika. Kwa hivyo ndio maana hawataki kunyonyesha, wanasema kwa sababu nyinyi bado ndio mtakuja kusema tumebadilika sana, kwa hivyo hakuna haja ya kunyonyesha.
Hapana, mwanaume kusahau mila, kusahau mila. Wanaume pia kuna umri fulani wakifika wanafunzwa jinsi ya kuishi na watoto wa kike.
Naam.
Anaambiwa kwamba huyu ni mkeo, wakati atajifungua itakuwa hivi na hivi, na uzidi kumpenda.
Mwili utabadilika.
Usiache mkeo kwa sababu ya kitu fulani. Kumbuka ni ndoa hadi kifo watenganishe. Sasa unajua ile mambo ya babu ama mjomba, kujua mjomba ni mama.
Ukweli.
Unakumbushwa, kumbuka mjomba ni mama. Neno la mjomba itakulaani.
Naam.
Sasa kulikuwa hapo na uoga kidogo, wakisikia mjomba na shangazi wameongea.
Ashangazi.
Sasa hata kabla mkosane, huyo mkeo ako na radhi, anaweza ana haki, anaweza kimbia ambie mjomba fulani ananitesa. Akisikia umenishtaki kwa mjomba, anatulia sasa kwamba basi wacha tutulie. Lakini siku hizi washenga ni mtandao. Hizo sites za
Na ni kweli siku hizi.
Alafu tabia pia Nancy,
Aha.
imeharibu kila kitu.
watu hawafati mila na desturi tumeziweka
Imeharibu kila kitu.
Lakini unajua pia mtandao ishatuonesha kuwa na sura nzuri ni bora kuliko kuwa na
kapuni, na tabia tutoe wapi?
Wale wanatafuta pesa pale.
kwa sababu
Na tabia
Mtu
kitambo hata ungeangalia hata kama taaluma yetu ya utangazaji ungepata kuwa walikuwa wanaangalia siku hizi ndio mambo yamebadilika kidogo, lakini kitambo sura ndio ilikuwa jambo la kwanza.
Si kwa sababu saa hii watasema nini na utaenda ukanunua uzuri
Oh, siku hizi wanajua unaweza enda kidogo, nimerudi hapa Mwarabu wa Mwarabu hivi kama mama nimerudi.
kidogo. Wewe ukitaka uwe mdogo, mwili mdogo, ni dakika utakuwa ni dakika utakuwa
Kwa sababu kama ulivyosema mtandao pia unachangia sana jinsi watu wanaamua kuwa nitapata mchumba, ni nini ambacho nitaangalia wakati ambapo nitapata mchumba, kwa sababu
Sana.
ndapendeka. Saa ingine hata si mchumba, ndapendeka.
nitapendeka vipi. Kwa hivyo anaangalia mtandaoni na hata zile nyimbo ambazo tuna, hata movies ambazo tunaona, na kwa wale wasichana ambao wana shepu za aina fulani ndio wanakubaliwa, ndio wanafuatwa na wanaume. Kwa hivyo pia nadhani jamii,
Na sasa basi ukiona mtoto wako wa
Hayo ni maigizo tu.
lakini
My friend.
kiume
vinawaingia kwenye akili, wanajua kuwa msichana mwenye shepu fulani ndio ana uwezo mkubwa zaidi wa kuolewa, ama msichana mwenye sura
Si wale
hiyo basi.
fulani,
wanatengeneza pesa. Wale wako biashara.
Unajua Nancy, nimekupata
na tunawafuata
Na baadaye ni kama kufuata njia ambayo ukingo wake ni kwa mto na ujui.
kinaumana, lakini tunawafuata.
Hakuna njia mbele, hakuna ni ukuta mbele. Hakuna mahali unaenda.
na pale pia Nancy alikuja vizuri wazazi. Unajua tungekuja tuone zamani za baba zetu babu zetu kulikuwa aje.
Naam.
Ulikuwa hata umeoa una mtoto, mtoto amezaa, bado wewe ni mtoto kwa mama
Ni ukweli.
Kwa mama.
na unaitwa babu, bado wewe ni. Kwa hivyo bado anaendelea kukupa mashauri.
Ni mtoto wako, mamako. Naam.
Lakini saa hii karna hii tuko, mtoto kwanza akishaoa anakwambia mama, utaniambia nini? Wewe ulinilea yako ya kesho,
Pia mimi kwanza nakwambia nina boma yangu.
Wacha kuoa mama, wacha kuoa kabla, hata kabla ana bala yetu hivi.
na boma yangu, hakuna kitu utaniambia.
Ukimkosoa anakwambia walipigia kelele, mbona unanishautia?
Kwambia hata mimi ni mtu mzima.
Na huyu ni mama yako mzazi.
Mbona unanishautia?
Kwanza wanasema sisi wote ni watu wazima sasa.
Anakwambia tena ni mtu mzima, wapi bado yeye ni ule ni mtoto. Ndio naona mama kwambia salimia mtoto wangu, baba mzima anaitwa babu.
Aha.
Hiyo sasa sisi tulipoteza wazazi kuwaonesha hao watoto uzae, uwe president, uwe minister, uwe mbunge, uwe nini, bado wewe ni mtoto wangu.
Kabisa.
Na naweza kukucontrol vile mimi kama mzazi,
Unavyotaka.
Aha.
njia ile wewe utakwenda.
Asante sana. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kutazama Mduara wa Maliwaza, ingawaje leo hatukupata fursa ya kuweza kuchukua simu zenu, lakini wiki ijayo tunakuahidi kuwa kwenye mada ambayo tutakuwa tunazungumzia tutaweza kuchukua simu yako tuweze kupata maoni yenu ambayo tunayapenda sana hapa kwenye Mduara wa Maliwaza. Shukran sana kwa kutazama Kudzacha. Uliweza kutazama mahojiano yetu kutoka kaunti ya Mombasa na pia jamvi la kutoka Pwani. Ni sehemu tu nyingi katika Mduara wa Maliwaza kila Ijumaa. Shukran, ulikuwa naye Bi Maliwaza kama kawaida, naye Abdalla Mambo, naye Rashid Mwamkondo akiwa pale Mombasa na Fahima Ramadhan. Naitwa Nancy Onyancha, tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.